Joshua Promise uimbaji wake kujitambua, yani ile ambayo tuko uchangani, yani unakuta kwa sababu kuna hatua ambazo mtu unapita, unaanza kwaya zile ndogo zile changa zile ambazo wanasema msingi, unaanza msingi wa uimbaji. Alianza kujenga msingi wake nafasi nchi gani au na sehemu gani?
Oh, level 1. Hiyo nimeanzia wakati nilipokuwepo Dar es Salaam pale Mbezi Beach.
Oh. Alright.
Kwenye kanisa moja la Baptisti. Tulikuwa tukienda tu kawaida tu tunaenda tunarudi, lakini kuna mwalimu wa kwaya aliyegundua huyu ni mwimbaji. Nilikuwa na sauti mbovu sana, lakini na kuja kuona ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Mm.
Mm.
Ilikuwa 2004, 2003, 2004 pale kama sijakosea, mtoto wa Neema.
Mm.
Kwa hiyo alitokea mwanzo huyo mwalimu akagundua, nikashuka kambini ambako baba alikuwa akiishi. Kwenye kambi ya wakimbizi pale Nyarugusu. Sema kambini, wengine wanafikiri Kanembwe wapi pale.
Yeah, ziko nyingi. Ziko nyingi.
Ehe, ya.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nimeshuka hapo nikaanza kusali pale katika dhehebu la Senka. Hapo pia nikaanza kufanya huduma na ndio ambako nilipobatizwa huko Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya tu kazi, lakini nilikuwa bado ndio sijabatizwa. Kwa hiyo mpaka hapo nikaendelea, yani kujua kweli mtu na kipaji ni humo humo 2004, 2005. Yeah.
Yeah, kwa hatua ambazo hizo ulipitia, najua tutaenda na wewe haraka haraka sasa kwa kuchukua muda na kukuruhusu wewe, unajua shughuli ndo nyingi, kesho ndo majukumu umeshakuwa hapo nyumbani, najua una mambo mengine ya kufanya, tutakuchukulia muda sana. Sasa wimbo wewe kuanza ile kuingia studio, yani Joshua Promise anaingia studio na kujua kwamba anaweza akatumia chombo fulani, chombo fulani, sauti inaweza ikapangwa hivi, ikapangwa, niweza nikatoa voko yangu na ikasikilika kwa watu kwamba na ujumbe fulani. Ilikuwa wakati gani au ilikuwa kama mwaka gani hivi?
Mimi watu wasikijua nimeanza kusimamia kwaya ama kusimamia makundi kuiongoza 2008 na 9.
Mm. Maeneo gani hayo?
Hapo nilikuwa nimeshakuwa mwalimu wa kujua hii ni sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na kusikia sauti ya vinanda ama mziki ya huu mziki unaweza ukaanza au ukafuatia na tukamaliza hivi.
Mm.
Lakini nimeanza kurekodi peke yangu nyimbo zangu 2014 pale Dar es Salaam, zingine nikazirekodi pale Burundi. Kwa hiyo nikaja kuzitoa sasa video huku. Kuna baadhi nilirekodi nyumbani albamu ya kwanza Wakeze Silaha, nikaja kuzimalizia zingine hapa Marekani. Kwa hiyo 2014 ndipo nimeanza kuingia kusimama kama mimi mwenyewe, licha ugumu wa utandawazi, ikimaanisha technology ilikuwa ni ngumu wakati huo, hakuja kuwa YouTube nafikiri.
Naam.
Kwa hiyo yeah.
Ya, najua baadhi ya ambao tumetoka Afrika na kuja hapa Marekani. Mimi nikiwa mmojawapo ambaye ni mfuatiliaji wa nyimbo za Injili. Niliwahi kama sijakosea, wimbo wako wa kwanza uliowahi kutoa, au sitataka mimi niutaje, unaweza ukawa na wimbo upi ambao ulikutangaza kwa hapa Marekani, wewe kutambulika kusema huyu ndo Joshua Promise ambaye anaanza nyimbo zake za Injili hapa Marekani?
Wakristo Zivaeni Silaha. Ya, ilikuwa Wakristo Zivaeni Silaha.
Ilikuwa
Wakristo Zivaeni Silaha.
yes.
Wakristo vaeni silaha ndio anachosema.
Vaeni Silaha, yes. Huu wimbo mimi kweli niliufuatilia na ndio maana nimetaka kumuuliza hili swali kwa sababu ndio wimbo kabisa niliona mahali ambapo hata mimi nilipokuwa nikienda nazunguka sehemu zangu, naenda kuangalia watu wanacheza kwenye TV, kwenye majumba yao, wanaopiga sana.
Mm. Naam. Mm.
Na miongoni kweli, na ndio maana unakuta kidogo jina la ufalme linamfaa kwa sababu yeye ni mmojawapo ambao wa watu katika asili ile ya Waswahili kuanza kutoa nyimbo ambazo zilihiti kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Na ulikuwa ni mwaka gani ule? Labda tariki inaweza ikawa iko.
Mbali kidogo, sijui kama 17, 18, 16, 17, 18 hapo katikati, sijakumbuka kabisa.
Mm. Yeah.
Sijakumbuka hapo hapo hivyo, yaani maana audio ndio ilianza kutembea, video ikafuatia. Kwa hiyo ya unajua watu tuliaminiki ile kuja tu naanza audio ikasikilika kwenye watu, tukaisambaza, watu wakasikiliza, ikatupa kibali ya kufanyia video.
Yes.
Kwa hiyo humo humo 2017, 18 wakati huo kweli kama jinsi nimesema, waimbaji ambao unaona sana siku ya leo walikuwa hawajakuwepo.
Mm.
Ukipata 1000 tu kwenye YouTube ni issue, hakuja kuwepo na ma WhatsApp, hakuja kuwa na ma status, vyote havijakuwepo, lakini Mungu alikuwa na kusudi, na ndio maana leo tupo hivi. Yeah.